Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena ndani ya kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Niko ndani ya mkoa wa Dodoma. Timu ya Ayoma TV tuko hapa kukuhabarisha kila kinachojiri kuelekea mchezo safi na adhimu wa Dodoma Jiji wakiwakaribisha Young Africans. Na asubuhi na mapema tumetembelea moja kati ya vijiwe vya magazeti ambavyo vimekuwa vikianikiza taarifa tofauti tofauti ambazo zinatolewa na magazeti ambayo yanazidi kushika kasi kuelekea kwenye michezo yetu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kadhalika kwa mbio za ubingwa ambazo zinaendelea hivi sasa na pia vita ya kushuka daraja. Kama unavyoweza kuona magazeti ya leo, kukiwa kuna magazeti yenye habari za kijamii pamoja na siasa na kadhalika, magazeti ya michezo, ambapo kwa leo hii gazeti la Mwanaspoti pamoja na uwepo wa magazeti mengi pamoja na Jangwani na Wananchi Spoti, pia Spoti Extra, ambalo Spoti Extra yenyewe limeandika kwamba mashine mpya Yanga sifa zake tatu tishio, asaini miaka miwili, mwenyewe azungumza na gazeti hilo, huku wakala wake afunguka kila kitu. Kibwana naye afunguka sababu ya kukataa mkataba Simba. Kunani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupelekea Kibwana kukataa kusaini mkataba? Yote ni kupitia gazeti la Sport Extra utapata kuhabarika, huku gazeti la Jangwani likiwa lina picha kubwa ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye gazeti limeandikwa kwa maandishi ya kijani na njano likinakishiwa kwa taarifa iliyosema huko Yanga sio bure, swali ni lile lile kila kona, wazee mabosi wakaa chemba, huku kukiwa kuna kichwa kingine cha habari kilichoandikwa ama zetu ama zao, Yanga yashtukia mchezo, huku kukiwa kuna picha ya kikosi hiko cha wananchi kikiwa kinafanya mazoezi ya ndani kwa maana ya jimu. Tukiangazia gazeti la Mwanaspoti leo hii unaweza ukaona kukiwa kuna picha kubwa na kichwa kikubwa cha habari kilichoandikwa Simba mpya balaa, panga kuwazoa mastaa kibao, Babla afunguka usajili wa kibabe. Naam, huku kwa chini kuna picha ya baadhi ya nyota wanaounda kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kikiwa kimeandikwa kwa maandishi ya njano na kijani kikisema Yanga nyie jidanganyeni, huku kukiwa kuna maandishi madogo akiwa ameandika Mwamnyeto aweka wazi mchongo wa ubingwa. Hivyo ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimezidi kushika hatamu kwenye magazeti mengi ya kimichezo leo hii, na hususan hapa mkoani Dodoma, ambapo kama unavyoweza kuona kukiwa kuna wadau tofauti tofauti wanaofuatilia magazeti haya ya leo hii. Tutaenda kupata maoni yao huku tukiangazia mchezo ambao unaenda kutimua vumbi siku tarehe 15 kwenye dimba la Jamhuri, ambapo Dodoma Jiji wanaenda kuwakaribisha Young Africans kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Endelea kuungana nasi kuendelea kupata kile kinachojiri kutoka hapa, huku tukiendelea kupata maoni tofauti tofauti ya wadau.
Karibuni sana pa Dodoma. Yaani kuna vitu vingi tu. Kija hapa mtavipata.
Mnatunyima bunge.
Mnatunyima bunge. Unaona bwana, wizara zote ziko hapa mjini.
Na pengine kuelekea mechi ambayo inatarajiwa kuwakutanisha Dodoma Jiji wakikaribisha Young Africans kwa wana Dodoma, pengine upepo umekaaje kuelekea mechi hiyo? Maandalizi yakoje? Shamra shamra zozote ziko zinazoendelea?
Shamra shamra zipo nyingi sana. Tunasubiri kwa hamu Yanga ije, tuwapokee timu yetu, tuende uwanjani, tuchukue pointi 3 basi tuende na ligi.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga damu.
Yanga damu. Lia lia.
Lia lia mwanangu.
Na lakini Yanga si unajua kwenye mechi tatu mtawalia hajaweza kupata matokeo ya ushindi. Pengine kwa Dodoma Jiji anaweza akafufuka na kufanya jambo kuhakikisha anapata alama 3 hapa.
Lazima tupate pointi 3 kwa sababu kikosi cha Yanga ni tofauti na kile ambacho kilikuwepo mwaka jana. Unaona bwana, Yanga wao wenyewe walibweteka tu, lakini unajua kwamba tunavyoingia uwanjani sasa hivi Jumamosi, Jumapili, najua kwamba nataka tuchukue pointi 3, tukae kileleni, tuchukue ubingwa. Nia na dhumuni letu ni kuchukua ubingwa. Hatutaki kubebwa. Tunataka tuchukue ubingwa moja kwa moja.
Ndani ya msimu huu Yanga hii inakuwa ni mara ngapi kuwepo ndani ya Dodoma? Mara ya kwanza bila shaka.
Hii ni mara ya kwanza.
Naam, na pengine kwenye mchezo wa tarehe 15 tunatazamia kwamba unaweza ukawepo kama mwananchi. Pengine ni wachezaji gani ambao umekuwa ukiwahusudu na unatazamia kwenda kuwaona ndani ya kikosi chako wakitumikia jezi ya kijani na manjano?
Diarra iko pale, Juma Shabani, Mwamnyeto, Kapu nani Bwana Shomari, Aucho, Mayele, wapo tu wengi wakina Faisal, yani wapo tu wachezaji wengi tu ambao yale tunahitaji waje kwa wingi tuwapokee hapo.
Na pengine kuelekea mchezo tarehe 15, ukiwa kama mwenyeji na mkazi wa hapa, una tahadhari yoyote ambayo unaweza ukaipa kikosi chako kuelekea mchezo huo ndani ya dimba la Jamhuri?
Sina tahadhari yoyote kwa sababu najua kwamba timu yangu iko imara na hatujafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo najua kwamba pointi tatu ni muhimu, lazima tuchukue. Iwe kwa jiwe, iwe mvua, iwe jua, lazima tuchukue nani pointi tatu.
Pointi tatu lazima zisalia.
Iwe isiwe, lazima tuchukue pointi tatu.
Na bwana, mimi nikushukuru sana, endelea kupata kahawa kidogo. Naam, hayo ni maoni ya moja kati ya wadau ambao wamejitokeza kwenye meza ya magazeti asubuhi hii hapa mkoani Dodoma.